Yaani barusie omwana nyomba bachie gosamba.
Nkanyora abanto bachire bake, okong'akera ogontebia ng'a enyomba nko mwadani yakorire gento ki? Yaiyire.
Ritang'ani nigo tware kong'ainwa ng'a na abanto sita bakwete. Ekero baigete mochari, omwana oyio bieka nere oyiete.
Yes.
Tano sita ndio sasa tunaambiwa kwamba ati alionekana ni mlevi sana, wakamwashiria kanyumba ingine, wakamwambia alale pale.
Yes.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Mpenzi mtazamaji wetu runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Mwamogusii pamoja na Katonzo Live Television. Hapa tumefika maeneo haya ya Birongo, mahali ambapo tunapata yule kijana ambao aliweza chomeka na moto. Mpenzi mtazamaji, hivi unavyoona huku ndipo jamaa aliweza kuchomeka na moto kweli. Hapa nataka kamera nifuate hivi kweli ili tuweze kuonyesha wapenzi watazamaji. Yes. Kwa kule ule jamaa aliyeweza chomeka na moto. Nataka cameraman wangu hivi. Unavyoangalia mpenzi mtazamaji, nyumba ziliweza kuchomeka kabisa.
Rora ase ribati rikare moino.
Eh, naiona ile.
Basi mpenzi mtazamaji, unavyoangalia hivyo, huyu jamaa alikuwa amelala huku ndani. Hii room ya hapa, huyu jamaa ndio alikuwa amelala. Mpenzi mtazamaji, unavyoangalia nyumba iliweza kuungua kabisa, ikaungua, ikaungua, ikaungua kabisa na wengi sana.
Nkwegegete iga abwo.
Oh. Basi bano mwancho mwerere bwetibiti ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Mwamogusii pamoja na Katonzo Live Television, niko twikira asa yiga asa kuruko Birongo ase omunkwano ria anyarete koba gakujira nyomba ase enyomba yemo yokwegokia aiga ase ensemo yane iga iga nindi ne jirani oyore ore mbarabare na ase enyomba iga yanyarete koba igekoya oyo ntagete komwari bageri iga rinde anyare goteba marete na kiakorokwa nere anyare goteba oroboti ori gakoreng'ana buna igete koronyora. Karibu sana dadi ase amareta ao ng'aki okorokwa.
Amarieta ane nkorokwa Joseph Kiteba, aiga oyo aiga ase enyomba eye achiete oyo na echirani yane, na inche igo ndeee echirani nkosona chianga, eduka yane ya ogosona chianga, aiga bono na inche omwana one oyo omenyete iga ang'akerete esimi, chiarenge saa tisa na dakika tisa chia botuko chibogochi gokia mambia.
Yes. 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 Ebono. Ehe. Yes. Ehe. Ebono. Yes.
Nari rende ng'ichete nkaminyoka korwa bwone nkeoke, ngoika iga nkanyora abanto bachire bake, okong'akera ogontebia ng'a enyomba nko mwadani yakorire gento ki?
Ebono. Yayire.
Yaiyire.
Ehe.
Na intwe minto ngochiere kobwatwa toroche, nkominyoka rende ngocha nkanyora abanto mbaro abasamaria abaya, togatema kobucha amache korwa egesima na korima rimia omorero, lakini rende abanto baito baa bobokorimia omorero, mbakorete amasikani bagacha bwango bwango buna ekonyarekana.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Ekeene naboooo barimetie, lakini rende chinyomba chia magega chirochio nchiayiete pi, naende bono erio tokorima botuko intwe ntwamaete ng'a monto natigarete ime twatebete ng'a abanto bonsi bakorire gento ki?
Yes. Yes. Basokire.
Basokire.
Yes.
Kumbe, omongwana oyo ere, omorero ogochiete okamobua, agakwera ase eroom ase araire.
Ehe. Ehe.
Bono rende mambia naende ekero bokina tocha konyora ng'a yaya omonto nakorete gento ki?
Nare.
Nare ime.
Ehe.
Naende tokarangeria abanto ba omoremo borero bakarimi kabisa pi, komanya gosoa rende na eserikari egacha, ekamorusia ime.
Ebono. Yes.
Ase igo ngwakera omogabana oito Simba ng'a mbuya mono sana, ase eng'encho iga akorete egasi eye obogambi bwaye, bakorete bwango mono, buna etana koba rinde ase Birongo aa.
Yes. Mhm. Ebono.
Na Birongo aa bono ntobwate changamoto, bono nonye na ase okorimia omorero buna bono chinyomba chia yaani chinchera chia magega, nchikoreti gento ki?
Yes. Yes. Nchiyo.
Back streets, chibwate obokong'u, lakini rende nabo batemete, at least bakarimia egekogera chinyomba chiayete na echia magega, korwa magega.
Yes. Ehe. Mhm. Ebono.
Igo rende abaminto, naro aywo.
Yes. Kero kende kore magega niga mwanya tukumanya kero kende ekerenge kene kiagerete omorero oyo gochaka gwoka nkere kieke.
Bono ntokonyara komanya buya, ase eng'encho enyomba eye na enyomba ya okwegokia, na abanto bakobera ororo na abange na abaa abalevi, na bande bono ntokomanya buya, lakini rende eserikari negente gokora uchunguzi yaye, emanye exactly nki kiagera kiaretete omorero oyo.
Yes. Ebono. Yes. Yes. Ehe.
Eh, ase bono ntokonyara goteba because uchunguzi negendererete,
Aha.
komanya ng'a ninki kiagerete omorero oyo ogakora gento ki? Ogacha gosamba enyomba eye, eh.
Ehe. Sasa basi bano mwancho mwereria bwetibiti ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Mogusii na Katonzo Live Television. Oroboti noru rutanya ko batokonyara kora chinsemo chiga cha chinsemo chiga cha Birongo buna tonya ko batokugwa kora ase omogako yoga kenda ko Mwamogusii TV era nkoro ya Mogusii.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Basi na mpenzi mtazamaji wetu runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro Yomogusi pamoja na Katonzo Live Television, na siku ya leo nimeweza kufika maeneo ya Nyansira ambayo inapatikana maeneo ya Birongo kwenye kaunti ya Kisii, mahali ambapo tunapata kijana mmoja ambaye aliweza kuchomeka moto kwenye klabu moja kwenye Birongo usiku wa kuamkia jana. Mpenzi mtazamaji, nataka tuungane mimi na wewe moja kwa moja basi pamoja na familia hapa ili tuweze kupata uondo kamili kutoka kwa familia. Hapa kando yangu ninaye baba mzazi pamoja na mama mzazi hapa, lakini nataka kuanza na baba mzazi basi atujulishe majina yake na kutoka hapa tualivu habari hiyo kwa undani alivyoipata. Karibu sana dadi, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Caleb Chwea
Yes. Yes.
Okongo. Nyumbani ni hapa kijijini Nyansira, na habari hiyo nilipata jana asubuhi wakati mtu mmoja wa motorbike bodaboda aliingia kwangu asubuhi sana na kuniamsha.
Yes.
Alikuwa ananiamsha akiniambia kwamba kijana yangu wako kwa hiyo soko ya Birongo, niende nikamuone. Sasa nilikuwa nataka kujua kwa nini, na kwanza nikamuuliza kijana niende kumuona sokoni, na bado alilala saa 4 usiku tukiwa na yeye hapa nyumbani. Sasa katika kudadisi huyo akaniambia hilo jambo ni siri, tutokee nje ya ua la nyumba anielezee vizuri. Sasa tulipotoka barabarani ndiye alinielekeza, akaniambia kwamba kweli kijana wangu amekuwa ni maiti, ameuawa, amechomeka kwa moto. Sasa nikamwambia nivae viatu kisha baadaye tuandamane. Nikafanya hivyo, akanipeleka kwa hiyo moto yake motorbike mpaka kwa mahali hapo. Nikathibitisha kwamba kijana kweli alikuwa kuna moto ulikuwa unawaka, lakini sikujua. Ukasema kwanza watu wako ndani, hatukuwa tumewaona. Sasa ikawa ni msukosuko wa kutaka kuingia, lakini moto ulikuwa bado hujazimika vizuri. Ile ya ndimi za moto zilikuwa zimepoa, lakini kulikuwa makaa ya moto hapa na pale, ungekanyaga uingie ndani.
Yeah.
Sasa muda kidogo ndio sasa wazima moto walikuja wakauzima, tukaingia.
Yeah.
Kuingia bado tukapata kweli kijana ndiye alichomeka. Kijana yangu wa kwanza. Sasa kutaka kudadisi kuuliza maswali ilikuwaje, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na kijana usiku saa 4. Akaniambia anaenda kulala na mimi nikabaki kwa nyumba yangu nikilala. Yaani tulitakiana heri ya kulala. Sasa kuuliza ndipo nikaelezewa kwamba kuna mtu alimuita ati alikuwa na shughuli katika kilabu hicho aenda afanye.
Yes.
Hata alikuwa amefunga funga nyumba usiku huo, hata saa hii vile naongea ako na yani banji moja ile vifunguo ya kufungua mji moja hata imebaki pale.
Yes.
Sasa nikaelezwa kwamba alipoitwa pale alienda kuitikia huo wito, ati kidogo tu katikati ya sijui mia saa 5 6 ndio sasa tunaambiwa kwamba ati alionekana ni mlevi sana, wakamwashiria kanyumba ingine, wakamwambia alale pale.
Yes.
Sasa alipolala wanatuambia kuingia karibu saa 8 hivi ati moto ulitokea.
Yes.
Alikuwa analala chumba cha ndani, moto ukamchoma.
Yes.
Kuna wengine walikuwa wanalala kuelekea vyumba vya kuja mbele kidogo. Sasa hao walikuwa na majeraha. Sasa kuuliza kwa nini huyu mtu wa ndani yeye hakutoka, kwa sababu moto huwezi kuingia mara moja na mtu achomeke kabisa mpaka asijiweze.
Yeah, achomeke immediately.
Sasa tukaambiwa kwamba ilikuwa imefungwa kutoka nje, na aliyeniambia hiyo ni baba mzazi wa mwenye club. Aliniambia kwamba hicho chumba kilifungwa kutoka nje na hata paa nzima ilikuwa imefungwa mbele na nje. Ati hawa walifanikiwa kutoka wakati hapa mbele mahali wanauzia, ati kwa sababu wao hawakufungiwa, lakini walipofika pale walishindwa kutoka, waende nje kabisa ya jengo.
Sasa kidogo kuangalia hayo maneno niliona yalikuwa na maswali, kwa sababu chumba kile mtoto wangu amechomeka kimechomeka kabisa, mpaka yeye amechomeka kabisa 100% plus, yani amebaki ni kama ni skeleton.
Yeah. Yes.
Sasa nikashindwa huu moto yeye alipolewa alienda kuweka moto pale ama nini ilifanyika?
Yes.
Kuangalia stima ilikuwa intact, stima ilikuwa si chanzo cha huo moto.
Yes.
Kisha tukaambiwa moto ulikuwa umeanzishwa na mtu ambaye alikuwa na petrol.
Uh-huh.
Hawakutuambia ni mtu gani huyo, lakini walikuwa nasema sema wakitoka, mtu anasema kuna mtu alikuwa na petroli nini.
Mhm.
Na kuangalia hao watu walikuwa na majeraha kutokana na ile experience ya Molo. Kwangu ni Molo, kwingine Kuresoi.
Yes.
Kweli niliona mambo yanayofanana na yale niliona kwa vita ya Molo.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa naona watu, mtu anapita anachomeka mkono, mwingine anachomeka mahali hivyo. Sasa kitu kilinitia shaka kabisa, kuna mtu mmoja alisema ni askari, akasema amekunywa pombe hapo kwa hiyo baa kwa wiki 2.
Yes. Mhm.
Sasa nikashindwa, anakuwa anakunywa wiki 2 haendi kazi.
Mhm.
Huyu mtu alikuwa na majeraha hapa kwa uso ya, unaona alikuwa anapigwa na kifaa butu.
Mhm. Yes.
Sasa alikuwa amefura mapua hapa, uso kadhaa, unaona alikuwa anagonga gongwa sana.
Yeah. Mhm.
Na alikuwa na jeraha ya moto mahali.
Yes.
Sasa kumuuliza nini ilikuwa inapiga piga yeye, alisema alianguka.
Mhm.
Kumuuliza alianguka mara kadhaa ama ilikuwaje, akakataa kusema, akasema mimi naona natoka hospitalini. Na alikuwa mkali, lakini alikuwa anasisitiza ati amekunywa pale kwa wiki 2.
Mhm. Yeah. Mbili. Mhm.
Sasa ndani ya roho yangu mimi nikashuku huyu jamaa sana, kwa sababu niliona kwamba alikuwa anajua ni nini alikuwa anafanya.
Mhm.
Kwa sababu kitu cha kwanza huwezi kusema umekaa mahali wiki 2 ukifanya nini na kadhalika. Sasa wengine walikuwa ni wale wahudumu. Wahudumu walikuwa wanawake watatu.
Yes.
Nikaambiwa wawili wako hospitalini na mmoja alikuwa pale, na kuna kama wanne hivi. Nikaona kama wako na hiyo story tu, ni nini ilifanyika. Jambo lingine nilishuku sana ni kwamba mtu anaingia mahali saa 5, kwa sababu kwangu hapa hata angetoka na helikopta ndio labda angeingia mapema, lakini hapa tulikuwa naye saa 4, saa 5 alikuwa Birongo. Sasa katikati ya zile saa alikunywa na kulewa na kuambiwa alale, nikaona kama ni jambo aliingia.
Mhm. Aliingiani.
Labda unaambia mtu ambaye labda hajasoma ama hajui anafanya nini.
Mhm.
Sababu pombe hakuna mtu, watu wamegusa gusa pombe.
Yes.
Hata mimi zamani nilikunywa.
Mhm.
Sasa nikaona hapo kuna mambo yasiyo ya kweli, lakini sasa ilikuwa my son is dead, ameuawa, amekufa. Nikaona ilikuwa ni kazi ya mkono, kulingana na ile concentration of the fire at that kachumba kalichomeka mpaka kakapomoka juu, na hivi vingine vilikuwa hata vitanda ingine hata mabrangeti ilikuwa haijachomeka, kwa sababu tulishika moja tukawekea hiyo mwili kutoka kwa kitanda moja ilikuwa pale.
Mhm. Mm.
Sasa ilikuwa ni kwamba moto ulianzishwa kwa kale kajumba kimakusudi. Hilo ndilo jambo niliona pale.
Mhm.
Yani it was just intentional.
Yes.
Na unaona kitu cha pili, electric system was okay.
Mhm.
Cha tatu, wao hata walisema sema ilikuwa ni moto ya petrol.
Yes.
Na ujue moto ya petrol ndio inachoma mtu mpaka inamaliza mpaka bones.
Mhm.
Kwa sababu tuliona pale Molo nini ilikuwa inafanyika.
Yes. Mhm.
Sasa ninajua hiyo, that is the match I saw.
Mhm.
Tulipeleka mwili mochari huko, tukaachia polisi.
Yes.
Tumesema Monday tarehe 23 tumlete hapa nyumbani tuzike, kwa sababu sasa hakuna kitu tutahifadhi, hakuna mtu wa kuhifadhiwa pale.
Mhm.
Hata ukitaka kuprolong, hata hiyo tulikuwa tumeprolong sana. Kwa hivyo hayo ndio yalitokea jana. Nawashukuru kwa kule kucha kuzungumza nazi, sababu naona hata ni kujitolea kufanya kazi.
Yes. Yes.
Thank you.
Yes.
Yeah.
Na neno la mwisho ambalo ungependa kuzungumza kwa serikali yetu ama kwa wale viongozi wetu?
Sasa serikali kuna mambo mengi sana naweza nikawaambia. You know, I'm a civil servant, nimefanya kazi, nimewacha.
Yes. Yes.
Ingawa watu hawaheshimu walimu sana.
Mhm.
I've taught in so many secondary schools in Kisii and in Molo.
Yes. Mhm.
I retired in Molo Nilienda kuacha kazi kustaafu nikiwa Molo. Kitu cha ajabu hapa kwetu kimoja ni kwamba hivi vilabu vya kuuza pombe havina masaa ya kufanya kazi na masaa ya kufunga. Kwa sababu kama mtu anakuambia saa 5 usiku ndio mtu alifika kwake na walikuwa wanakunywa na hakuwa na permit ya kuoperate for night club ya siku moja ile tunapeana, mnajua ile inapeanwa watu wanafanya tuseme ni dance, kitu kama hicho.
Yes.
Hakukuwa na kitu kama hicho, eh? Sasa anakuambia ni club, ni bar, yani nyumba ya kuuza pombe. Hii nyumba ya kuuza pombe inauzaje kutoka jioni mpaka asubuhi, iche kuchomeka saa 8 usiku, watu waje kuchomekea ndani, na hata huyu mtu hana license ya kuoperate lodgings na mambo kama hayo. Kwa hivyo serikali ingeangalia hiyo maneno, hayo ni maneno rahisi sana yangeangaliwa na yawekwe break, yasitendeke katika Kisii.
Yes. Yes.
Yaani kama ni mtu anauza pombe auze ile masaa inatakikana. Hata mtu akienda huko, hata akilewa ujue, uende uambie fulani amelewa, kuja chukua yeye nyumbani. Lakini sio kuanzia jioni mpaka kesho. Maana jambo kama hilo.
Yeah.
Na vile tutaweza kuelewana sisi zote, hakuna kitu kama hicho ati watu wanauza pombe usiku kucha.
Yes.
Hiyo ni vitu watu wanajitengenezea, na kwa sababu ya huo mwanya wa kutothibitiwa na serikali wameendelea kufanya hivyo na imeleta hasara, sio hata kwangu peke yake.
Yes.
Na naweza nikakwambia kwamba hiyo vitu imeleta hasara Kisii.
Yes.
Kitu kingine, hao watu wanatembea na mapetrol mpaka mtu anakuambia kwa kilabu ati waliona mtu na petrol. Hakuna mahali wanaweza wakaambia mtu kuna mtu tumemshuku ako hivi na vile. Mambo kama hayo yote, huo ni utepetevu wa serikali na kuhimiza sheria ifuatwe. Unaona?
Yes.
Kwa hivyo hayo mambo yote ni mengi, napenda niachie hapo tu.
Basi bono mwancho mwereria ndonsi ase okebwatete ndonsi ase oigwete eriogi riga oyio nere tata omwabo omomura oyo iga onyorete koba kagosiria obogima bwaye ase ekerabu ekemo ime y'omochi o Birongo kegima ase ensemo yane nende kegima nende na mama omwabo omoibori oyo ntagete komoa ribaga eri iga totebe marieta naki akorokwa nere atotebe buna anyorete koba akonyora oroboti oro iga. Basi bono mwancho omwereria ande onsi ase okebwatete ande onsi ase oigwete eriogi eri iga kegima ase ensemo yane nende kegima iga nende na mama omwabo omoibori oyo ntagete komoa ribaga eri iga atotebe marieta naki akorokwa nere anyare gotoa amaoni aye. Thank you so much mami ase amareta bono naki okorokwa aye.
Nkorokwa Milka Moraa.
Milka Moraa, yes. Eh bono.
Inche amaoni ane, nigo ndaganie ekero nkorigereria, omwana oyo one nyuma atarayia, iga aitire.
Eh bono. Yes. Eh bono.
Eserekari erigererie ng'a goetania okoyia, nki kiaberete omwana oyo akamanya gocha koyia, egekogera eroom yaye igo yasiekire, iga ayiete ere bieka, ekogera ritang'ani igo tware kong'ainwa ng'a na abanto sita bakwete.
Yes. Ehe.
Eywo ekororekana ng'a mbare mbaroche ng'a abaibori ntore ang'e, ise aragende mpaka mochari, lakini ekero baigete mochari, omwana oywo bieka nere oyiete.
Yes.
Iga ase onye eserekari ekonyara gokora postmortem eetanetie okoyia, enkonye enkorere postmortem omwana oywo amanywe ng'a nki kiamoriete, naende omonyene epaa atotebi ng'a ning'aki amosiekerete gocha isiko, egere omwana oyo anyore nere ehaki yaye, nonye ore ochire, kogera ochire tari gochi koboka. Abanto bakorete igo, nabarabwo banyore okoirania egesusuro kiabo.
Yes. Esukia.
Egekogera tinkageti nonye yare kobera oching'i omonto oraire, tori korara obungeru.
Yes. Yeah.
Nakorete ebiasara emiaka emenge sana nkogenda Nairobi, nakararire elodging, abana aba nababunsete egasi mapema, bagakorire egasi, na omwana orenge omomura, lakini ogokora kera egasi.
Yes.
Rero buna tore iga toikaransete, obori are gochi kongesera ekogera inche nindwarete.
Yes.
Obori are kogenda agese abwo oboria arete. Igo bono rende timbwati kende, gadi ochire, lakini onye ndiri nare komanya ng'a goetania abwo okoyia okwo, naende nki kiamoberete, eh bono.
Yes. Eh bono.
Ekogera okwo nkori okoyia, eki na egento omonto asambire, naende nabo oranyore iga asambetwe ekero aitirwe akure, gosiria obosaiti, eh bono.
Yes. Yes. Thank you so much mono mwancho muri ndansi ase okebwatete ndonsi ase oigwete eriogi riga kegima.
Yes.
Thank you, my friends.
Yes.
Jambo la mwisho nilikuwa nataka kusema kwamba nataka kuwapigia marafiki zangu wote.
Yes.
Asante sana kwa kutupa pole.
Yes.
Wa marafiki, tuko na marafiki wengi sana katika Kisii na Kenya nzima. Wale wote ambao mtaweza kutuona, nawaambia tumefarijika na muendelee hivyo mpaka tumemaliza safari ya mwisho.
Yes. Yes.
Ni kijana tuliyempenda sana, lakini sasa hatuna na la kufanya. Asante sana kwa yale yote mnaendelea kufanya. Thank you.
Na pengine kuna wale ambao watapenda kuzungumza na wewe moja kwa moja kweli, mara nyingine kutumia small token kwa sababu ya kuandaa mazishi haya kweli. Namba yako ya simu gani ile ambayo inatumika?
Namba yangu ya simu ni 0710
0710
39 54 67.
39 54 67. Rudia tena.
0710
0710
39 54 67.
39 54 64 67.
67 Mwisho.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo ambayo umeweza kuipata kamili kutoka kwa hii familia. Kwa yote tunasema Mungu ni mwaminifu, yeye ndiye anapeana tena yeye ndiye anachukua kweli, lakini kwa yote kama inawezekana ni binadamu walioweza kufanya hayo maneno, basi Mungu peke yake ndio ako na majibu. Langu niite Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo. Kumbuka ni ndani ya Mwamogusii TV, Nkoro yo Mugusi na Katonzo Live Television, na nyuma ya kamera nilikuwa naye mwenzangu anaitwa producer Vicky Loy. Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.